Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Leo ni siku ya wauguzi duniani, kada yenye wajibu wa aina yake. Hospitali ya Rufaa ya Amana jijini Dar es Salaam inatumika katika mkakati maalum wa wagonjwa wa COVID-19. Inaelezwa wanaopona wanaongezeka maradufu. Matibabu sahihi na uuguzi unaofuata misingi na maadili ukitajwa kuwa ni nguzo muhimu hapa. Henry Mabumo na taarifa zaidi.
Siku kama ya leo miaka 200 iliyopita alizaliwa Florence Nightingale, mwanzilishi wa uuguzi wa kisasa huko Florence nchini Italia. Nightingale alikuwa mashuhuri kama mwanamke mwenye taa mkononi kutokana na uvumilivu wa kujinyima usingizi kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa nyakati za usiku. Takriban wauguzi 80 wa hospitali maalum ya wagonjwa wa COVID-19 ya Amana wanaakisi mwenendo wa mwasisi huyu. Wameamua kukata keki na kushiriki katika maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani na wagonjwa wa COVID-19 kama ishara ya upendo.
Lakini baada ya kuwapokea wagonjwa, lakini namshukuru Mungu kwamba kila mmoja ameona ni sehemu, ni mgonjwa wa kawaida kama mgonjwa mwingine, ni kufuata tu masharti ya kuwa mita 1 kati ya mgonjwa na mtoa huduma, lakini unapoenda kumhudumia, kuvaa vifaa kinga na kwenda kutoa huduma inayostahili.
Tunaweka umakini kwa sababu ya tatizo kwamba hii ni more infectious, lakini kanuni na utaratibu wa huduma iko pale pale, haijabadilika.
Licha ya kutoa shukrani kwa serikali na pongezi kwa wauguzi kwa kufuata miiko, kufuata taaluma na maadili ya kazi zao, wameeleza hali zao na kutoa wito kwa wananchi.
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa na kukohoa kifua kikavu, ndio ilikuwa shida yangu kubwa.
Lakini mpaka sasa
Niko vizuri kabisa na mazoezi nafanya. Nawaambia kwamba hili tatizo limeingia Tanzania hapa, inatakiwa tukubali kwa mikono miwili.
Ikitokea kama mgonjwa yani hana dalili za corona, kwanza cha kwanza hapokee, yani awe ajisikie huru kwanza, yani apokee kama ni malaria tu ya kawaida, aondoe hofu.
Wamejitoa kiasi kwamba jambo la hatari, lakini wao wapo usiku na mchana.
Mganga mkuu wa hospitali ya mkoa Amana, Dr. Amani Malima, amepongeza serikali kwa namna ilivyoshiriki katika matibabu, hatua inayosaidia wagonjwa wengi kupata nafuu.
Tunaisherehekea hii siku kwa moyo mkunjufu, kwa moyo mmoja, tukiwa pamoja katika kuhakikisha tunasukuma gurudumu hili. Na mwisho nichukue nafasi hii pia kuwapongeza serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli na uongozi wa wizara na wa mkoa ambao wamekuwa wakitusapoti sana kwenye hili.
Aidha, Dr. Malima ametegua kitendawili cha muda mrefu katika jamii cha mahusiano ya ugonjwa wa COVID-19 na magonjwa yasiyoambukiza.
Kwa wale ambao wanakuwa tayari wana ugonjwa ambao una kwa namna moja unaleta madhara kwenye kinga za mwili. Kwa hiyo tayari yule anakuwa vulnerable, anakuwa ni rahisi kupata ule ugonjwa na ukamtikisa. Kwa hiyo sasa hiyo ndio uhusiano uliopo.
Hawa ni wauguzi wa hospitali ya Amana. Ni hospitali pekee katika jiji la Dar es Salaam inayowauguza wagonjwa wa COVID-19. Kutoka hapa katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.
Asante sana Mabumo. Wauguzi wameendelea kutuonyesha kwamba wao ndio askari walio mstari wa mbele katika wakati kama huu wa magonjwa mlipuko, korona ikisumbua dunia. Tuendelee bado katika masuala ya afya. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amefanya ziara ya kushtukiza katika hospitali ya Rufaa ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Ziara hiyo inayolenga kujionea huduma zinazotolewa na hospitali hiyo ikiwa ni siku ya kimataifa ya wauguzi duniani. Mwanaridhi wetu Sam Mahela amefuatilia ziara yenyewe.
Wakati wa bunge la 11 kikao cha 27 likiwa linaendelea jijini Dodoma, Mheshimiwa Ummy Mwalimu analazimika kuacha kiti chake na kusafiri takribani kilomita 600 kutoka jijini Dodoma kuja huku jijini Dar es Salaam na kufanya ziara ya kushtukiza katika hospitali ya Mwananyamala. Najiuliza kama mwandishi wa habari Sam Maela, kulikoni hospitali ya Mwananyamala?
Tunaambia tena twende Palestina, tumeenda Palestina jana usiku saa 8 kule wapige x-ray. Tumerudi tena Magomeni, kurudi Magomeni wanatuambia tena mpelekeni mgonjwa wenu nyumbani, huyu tumeona nyumbani. Tunakuja naye tena hospitalini Magomeni, wanatuambia tena nendeni tena Mwananyamala. Tunakuja tena Mwananyamala sasa hivi tunaambia turudi tena Magomeni. Kuanzia jana usiku tunahangaika naye huyu hapa.
Toka saa 12 tuko hapa, hatujapata huduma. Kwa hiyo sasa tunaomba huduma ili wao wangetuokoa sisi turudi nyumbani. Tuna watoto nyumbani tumewaacha. Wangetuokoa tusingekuwa wengi namna hii, lakini tunajazana sababu bado huduma.
Hatuwezi kuwasumbua wananchi. Usiku anazungushwa, anazungushwa, anazungushwa. Mambo ya ajabu sana. Unajua daktari, hii mtakuja kuua watu. Mtu ana sukari unamwambiaje subiri kipimo cha corona?
Ziara hiyo ya kushtukiza imemlazimu Waziri Ummy Mwalimu kukemea tabia baadhi ya wahudumu kutofuata miongozo na kusababisha mkusanyiko wa wagonjwa katika baadhi ya maeneo hospitalini hapo.
Usikubali mtu akakusogelea. Achianeni nafasi, maisha lazima ya... Corona ipo lakini maisha lazima yaendelee.
Asilimia kubwa ya wagonjwa wanapofika hospitalini mara nyingi hujisikia kuchoka na wengine kukata tamaa na wengine hata kuketi na kuwa ni shida, kama ambavyo bibi anaonekana hapa amelala. Lakini anapofika katika eneo lolote la hospitali anahitaji apate tiba ili basi aweze kurejea nyumbani akiwa salama. Lakini licha ya Mheshimiwa Ummy kufika katika eneo hili, kuna baadhi ya wagonjwa wamelalamikia dosari mbalimbali ikiwemo kuzungushwa kwenda hospitali ya Magomeni, kurejeshwa tena Mwananyamala, mara kuambiwa kununua vifaa, jambo ambalo kiukweli linawahuzunisha.
Babangu mkubwa ameletwa hapa, anaumwa, ana matatizo ya sukari. Tukaambia basi tunaomba msaidie hata mumpime sukari, wakasema hawana kipimo cha sukari. Tukatoka nje sisi tukaenda kununua kipimo cha sukari, tukaambia basi kipimo hichi tusaidieni kumpima, wakakataa. Wakasema mshike mgonjwa mpaka hakikisha amempima corona. Tukawauliza hiyo corona anapimwa wapi? Basi tumpeleke akapimwa, tuletee cheti ili apate huduma. Hawajatupa majibu mpaka sasa hivi, yuko pale mapokezi.
Mimi nimekuja hapa, mgonjwa wangu ana sukari, nimetaka kipimo cha sukari, wananiambia hakipo, kipo wodini. Mpaka nimeenda kununua kipimo 70,000, nimekuja kumfanyia mwenyewe na nimempa dawa.
Kutokana na kasoro mbalimbali zilizoonekana katika hospitali hiyo ya rufaa, Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu akatoa agizo kwa hospitali zote za serikali na binafsi kote nchini kutowanyanyapaa wagonjwa kwa kisingizio cha ugonjwa wa corona.
Nani ni emergency. Ila appointment mtaweza hapa. Ndio maana nimekuja kwa ajili ya kutoa maelekezo haya, na kwa sababu kuna vyombo vya habari, narudia tena kuwataka watoa huduma za afya wa serikali na vituo visivyo vya serikali kutowanyanyapaa wagonjwa. Mgonjwa amekuja na tatizo lake la kisukari, mtibuni sukari. Sasa mnaanza kuleta ya corona. Ya corona ni jambo jingine hilo, lakini mtamuua hata kufa na corona, mtamuua kwa sababu hamkumpa matibabu ya haraka ya kisukari, sio corona.
Mtazamaji, mara kadhaa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akitoa maagizo kwa viongozi aliyowateua kwamba wasikae maofisini, waende kwa wananchi ili kuweza kubaini changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo. Hatua hiyo imetekelezwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu kufika katika hospitali ya Mwananyamala na kubaini kwamba baadhi ya wagonjwa wanalalamikia kunyanyapaliwa na kuambiwa kwamba pengine wana virusi vya korona na kushindwa kupata huduma zingine. Kutoka eneo hili la Mwananyamala jijini Dar es Salaam, Sam Maela, TBC, Aridhio.
Naam, asante sana Sam Maela kutoka Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Na wauguzi leo siku muhimu kabisa, isitiliwe nazi supu, maana tunaambiwa supu ikitia nazi unaiharibu. Leo siku njema kabisa, hizo dosari ziondoke, kazi iendelee. Tuvuke maji sasa visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka viongozi wa mikoa ya Pemba kuwatoa hofu wananchi kuhusu maradhi yanayosababishwa na virusi vya korona na badala yake waendelee kujikinga kama walivyopewa maelekezo na wataalamu wa afya. Rais Dr. Shein amesema hayo Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba alipofanya mazungumzo na viongozi wa mikoa ya Pemba na kusisitiza kuwa serikali haiko tayari Kulazimishwa kufanya maamuzi inayoona si sahihi.
Sisi tunachukua jitihada serikalini zote mbili. Kuna wenzetu wengine wakibeza jitihada zetu, wengine wakatoa kauli kama wanataka kutufundisha sisi kazi, kama vile sisi vile hatujui. Tukawakatalia wengine mawazo yao na fikra zao. Walikuwepo waliokuwa wanatulazimisha tuzuie msafara wa vyombo vyetu vya abiria vya baharini. Serikali ya Zanzibar tumekataa kufanya hivyo, mimi binafsi nimekataa kufanya hivyo, na Rais wa Jamhuri ya Muungano Rais Magufuli kakataa kufanya hivyo. Hatuwezi kufunga. La msingi kuzingatia kila mmoja afya na nidhamu, namna kuto kujiambukiza.
Dkt. Shein amesema serikali hazikatai kushauriwa, bali ushauri unapaswa kuzingatia sheria na taratibu na si kuandika mitandaoni. Mapambano dhidi ya korona yanaendelea kote duniani, huku angalizo kubwa likiwa ni shughuli za uchumi kuendelea. Kutoka Ufaransa tunaungana sasa na balozi wa Tanzania nchini humo Samuel Shelukindo.
Athari ambazo nchi imepata sio tu za kiuchumi nitaeleza, lakini kuna hasara vile vile za kijamii, ile social life. Kumekuwa na matukio hata ya domestic violence kwa sababu watu wamejifungia muda mrefu. Sasa katika kipindi hichi cha siku 55 ambazo Ufaransa ilikuwa kwenye lockdown, kama nilivyoeleza, hali ilikuwa sio nzuri, lakini vifo viliendelea kuwepo na wastani hapo mwanzo ulikuwa ni kati ya watu 700 mpaka 500 kwa siku. Na kwa kweli hata ukiangalia TV saa ingine ulikuwa unaogopa, lakini of course kwa serikali ya Ufaransa ijitahidi kujaribu kutoa matibabu pale inapopatikana. Lakini unajua nchi ya wenzetu vile vile, kwa bahati mbaya hizi nchi za Ulaya nyingi utakuta ni kuanzia asilimia 12 au mpaka 17 ya population ni watu wazima, ni wazee kuanzia miaka 68, 70, 80. Kwa hiyo unakuta kwamba vifo vingi vile vile vimetokea kati ya watu. Kwa mfano sasa hivi figa iliyopo zaidi ya watu 26,000 ambao wamepoteza maisha. Kipindi hiki tuendelee kuiunga mkono serikali yetu kufanya kazi kama kawaida ili uchumi, kwa sababu uchumi ukitetereka nako ni itakuwa hali mbaya sana.
Naam, ni Balozi Shelukindo, balozi wa Tanzania nchini Ufaransa, akizungumzia masuala ya korona huko nchini Ufaransa. Ikumbukwe ni miongoni mwa mataifa ya Ulaya yaliyopigwa kwa kiasi kikubwa na virusi vya korona. Tuhamie katika upande mwingine sasa. Je, umewahi kujiuliza inapotokea dharura ya majanga unatakiwa kufanya nini? Fuatana nami katika ripoti hii.
Dharura ni hali ya kutokea kwa jambo lisilotarajiwa katika wakati fulani linaloweza kuwa na athari kwa maisha ya mwanadamu. Dharura ni pamoja na majanga yale ya asili kama vile mafuriko na ukame, pamoja na hata ambayo sio ya asili kama vile vita. Tanzania imepitia katika majanga kwa nyakati tofauti yaliyosababisha wananchi kuishi katika mfumo wa maisha ya dharura. Mwaka 1978 baada ya aliyekuwa mtawala wa Uganda Idi Amin Dada kuvamia mkoa wa Kagera, Tanzania na Watanzania waliingia katika maisha ya dharura, kwani ndipo wakati vita ya kumpiga nduli Idi Amin ilianza. Wakati wote vita hiyo Watanzania waliishi katika upendo, umoja na mshikamano ili kushinda vita hiyo. Huu ulikuwa ni wakati wa kuishi kwa dharura na tahadhari zote zilichukuliwa ili kutoharibu mapambano hayo ya kushinda kirahisi. Wapo waliojitoa kwa hali na mali kuhakikisha nchi inashinda vita hii. Hatimaye Aprili 1979 Tanzania iliibuka mshindi wa vita hiyo. Historia inaonyesha katika kipindi chote cha mapigano Watanzania walibadili mfumo wa maisha ili kukabiliana na janga hilo la vita. Yapo mengi yaliyoleta athari kwa taifa yaliyopelekea wananchi kubadili namna ya kuishi kwa kipindi fulani, kama vile mvua za El Nino za mwaka 1998. Lakini pia mabadiliko ya tabia nchi, madhara ya kipindupindu na maradhi mengine ya mlipuko. Kwa Kuanzia mwishoni mwa mwaka 2019 ilishuhudiwa kulipuka kwa ugonjwa hatari wa korona, athari zikianzia barani Asia na baadaye kuingia Afrika na hatimaye Machi 15, 2020 kuingia nchini Tanzania. Tangu kuingia kwa ugonjwa huo hatari, serikali imechukua hatua kadha wa kadha kuhakikisha wananchi wanakuwa salama. Tahadhari zote zimekuwa zikisisitizwa kila uchwao na namna ya kujikinga na kubadili mfumo wa maisha katika kipindi hiki cha dharura. Lakini swali ni je, wanauelewa kwa kiasi gani namna ya kubadili mfumo wa maisha kipindi cha majanga na kwa namna gani ni muhimu kuchukua tahadhari?
Naam, ni
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.